Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na moja ya video ambayo imeibua mada kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Diamond Platnumz kuulizwa swali, je, alishawahi kumtongoza mtu kwa ajili ya kufanya naye mapenzi? Diamond Platnumz alichokijibu kimeibua maswali mengi sana na mada imeendelea kuwa kubwa sana na mjadala umeendelea kuwa mkubwa katika mitandao ya kijamii. Na mimi nikasema isiwe kesi isiwe tabu, hebu acha niwasogezee wanafamilia Wasafi Online moja ya video hii ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ili tujaribu kujadili nao. Je, wewe ulishawahi kumtongoza mtu kwa ajili ya kufanya naye mapenzi tu na sio kumpenda kwa dhati? Hebu andika maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa komenti baada ya kusikiliza majibu ya Diamond Platnumz. Alijibu nini baada ya kuulizwa swali hilo? Moja ya video ni hii hapa.
Umeshawahi kumtongoza mtu kwa ajili ya kufanya naye mapenzi tu? Hizo situ zetu wanaume, hivi vitu vya kawaida kwa wanaume. Unajua wanaume tofauti na wanawake, wanaweza kutongozana na mtu kufanya naye mapenzi mpaka ampende aridhie. Ila wanaume sometimes waziwachap kwa haraka. Yeah.
Njoo, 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 njoo.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, video ambayo kila mdau amekuja akaandika maoni yake, huku wengine wakisema kwamba ningelikuwa mimi ndo Zuchu, kwa hayo maneno walai tungeachana. Ni kwa maneno ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyazungumza kwenye moja ya video hiyo. Anadai ya kwamba wangeachana. Je, wewe unazungumzia nini? Moja ya majibu ambayo amejibu Diamond Platnumz. Je, wewe hicho kisa au huo mkasa ulishawahi kukukuta, kumtongoza mtu ili ufanye naye mapenzi tu alafu ukimaliza unapita kushoto? Andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini kwenye viwanja vya komenti. Huyu hapa yeye baada ya kuitazama video hiyo akasema Diamond ni mshenzi sana, akaweka emoji za kucheka. Nimecheka alafu yeye hana habari na kile nilichokichekea. Lakini huyu hapa akasema kwamba bora Bigi yeye anasema ukweli kuliko kudanganya kama Rayvanny. Yani bora yeye Diamond Platnumz anasema ukweli kuliko kudanganya kama Rayvanny. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama Paula alivyomtongoza akaliwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni vile wewe ndo ulimla tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli bro, hakika sisi tunawatongoza wengine ili tufanye nao mapenzi. Ni kweli kwa wanaume hii inaweza kuwa ni jambo ambalo nahisi kila mwanaume limewahi kumtokea, yani kumtongoza mtu tu kwa sababu umemtamani, kumtongoza mtu tu kwa sababu yani matamanio ya muda mfupi sana. Ukishamaliza tu unaweza kuanza kujuta, kwa nini nimetembea na huyu mwanamke, kwa nini nimefanya hiki kitu na mwanamke? Lakini kipindi bado haujafanya naye kitu chochote, ulikuwa unamtamani kweli, unamwona mzuri, unamwona hivi na hivi, huyu nikitoka na hivi na hivi. Lakini ukishamkula tu, watu wanasema hivyo, unaanza kumuona ni mbovu kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Simba bwana da amenifurahisha kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa alitaka jibu liwe la aje. Huo ndo ukweli mtupu, hakuna alichodanganya hapo. Wanaume wengi ndo wanafanya hivyo, huo ni ukweli bro. Lakini asante, umeondoka, umeondoka uende, waondoke aende wapi jamani? Hapo Zuchu ndo kafika. Lakini sasa hapo kuna jipya gani wahenga kwani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba oho, lakini Diamond Platnumz umezungumza kitu ambacho ni sahihi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unashangaa sana sababu wewe ni mwanamume, wewe ni mwanamke, ila kwetu wanaume ni kawaida sana hiyo kitu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaacha leo kaingia jikoni kupika, kwani shepu ya kijogoo iko wapi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Haina fakti, ni kweli kabisa hii. Pimbi umezungumza ukweli, hakuna uongo wowote hapo. Ni kweli sisi wanaume ndo tabia zetu. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba lo, kwani mtangazaji Zuchu ndo kamtongoza kisa mapenzi? Hebu tulieni huko jamani. Lakini we Diamond umezungumza ukweli mtupu. Diamond ni kwamba watu wengi wanasapoti majibu ya Diamond Platnumz. Watu wengi wanazungumza kwamba Diamond Platnumz amezungumza kweli na sio uongo. Hii ni tabia ya wanaume, hii ni tabia kutoka kwa vijana.
Umeshawahi kumtongoza?
Yaani mwanaume yoyote asili yake ni hii. Mtu anaweza akamtamani tu akamtongoza, akishamaliza tu kazi yake basi anafanya kupita kushoto. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.